Now, in a bid to preserve the water, rather, in a bid to preserve and conserve wetlands in Kirinyaga County, community groups have embarked on planting bamboo trees along River Rupingazi in Njukiini Forest. The bamboo trees are aimed at stabilizing the riverbanks, which serve as a vital water source for horticulture, domestic use and livestock farming. NEMA has emphasized the importance of community-driven solutions to combat climate change, highlighting the initiative as a step toward environmental conservation.
Tukumbuke kutunza mazingira, sababu kwa kizungu wanasema you must preserve the environment. The nature is very ruthless. Nature is very ruthless. Ukikuja tu tuseme ofisa ati mturuhusu tukuja tukate miti huku, tukate yote, in 2, 3 or 10 years to come tutateseka.
Huwa tunasema trees for better lives. Kwa nini? Kwa sababu bila miti hatuna maji, na bila maji hatuna chakula, na tukikosa chakula hatuna nini? Afya. So miti ndio kila kitu. Bila miti hatuna hewa ya kuvuta. Na mitigation ya climate change is only one, kupanda miti. Hakunanga ingine.
And if you don't take responsibility at a personal level, hakuna mtu atakuja huko, atatoka huko akuja kusaidia kutengeneza mazingira yako. Hata mkipata pesa kutoka kwa, juzi tulisikia kuna mtu alifreeze eggs na tukasema maybe climate solutions will be affected, but tukishikana mikono kama sisi na tuseme mazingira ni yetu na tutayalinda, there's nothing that stops us from achieving our goals.
Elders from the Somali and Samburu